Madam ni aje? Hello. Sasa. Eh? Ni wewe nasalimia. Sasa salamu ni kitu ya kunyima mtu kweli.
Ah, we ni nini unataka?
Si nataka kuongea na wewe madam.
Uniongeleshe kwani we ni nani na unaniongelesha ukitaka?
Kwani siwezi kuongelesha? Unataka niongeleshe nini? Si mtu ni wa kuongelesha.
Zi unanisalimia unajuaje sina bwana?
Unataka niongeleshe ng'ombe? Unataka niongeleshe mbuzi?
Unajuaje sina bwana?
Unataka niongeleshe kuku?
Unajuaje sina bwana? Ama unataka kupiga makofi na bwanangu ni bouncer.
Sijakuuliza hiyo story ya bwana. Ni kitu nilikuwa nakuonesha. Hata nimekuonea pale hivyo chini nikaamua nipande hivi nikuoneshe.
Kitu gani hata? Ni kitu gani hiyo unasema?
Uko na simu yako, si ndio? Hebu ingia kwa Chrome.
Si ndio? Oh, sawa basi.
Andika realestates.ke.
Real estate.
Ama ngoja, acha nikutumie link yangu ndo nipate bonus.
Oh, sawa.
Nikikurefer, unajua ukirefer mtu unapata bonus.
Oh, sawa basi.
Si nipe namba yako.
Ndio. Oh, sawa 0728 8963.
28 8963.
Mhm.
Imekam.
Oh, nimecheki.
Sasa finya finya hiyo link.
Sawa.
Imekupeleka wapi?
Inasema niweke details zangu.
Jina weka, ama unataka nikwambie jina yako? Sasa hapo ndo nitajulia jina yako ya ukweli. Weka jina, account number na email.
Eh,
Namba ya simu sasa ni hiyo yenye umenipatia.
sawa. Sawa.
Ushaweka, imekupeleka wapi?
Eh, imenipeleka.
Si unaona imekupeleka kwa page yako ya real estate sasa.
Eh,
Uko na balance ya ngapi?
kuna balance ya zero.
Sasa unahitaji kudeposit. Kudeposit unafinya tu hapa, unafuata hizi details.
Mhm.
Unahitaji a minimum of 2100 Kenyan shillings peke yake ndio uweze kuinvest kwa hii real estate.
Okay, sawa. Ai, pekee. Naweza weka hata zaidi ya hiyo, si ndio?
Uko na pesa ngapi saa hii?
Inaona niko na 23,000 hapa.
23. Na uko na pesa mademu, uko na pesa sana huku nje.
Ai, of course.
Sasa hebu deposit hiyo 23,000.
Sawa basi. Mhm.
Si unaona zime reflect kwa account yako ya real estate.
Eh.
Sasa zikisha reflect, kuna button hapa chini ya kubuy shares.
Mhm.
Finya buy shares.
Oh, okay, buy shares.
Buy shares za hiyo pesa, hiyo 23,000.
Mm.
Uweka okay. Unaona imekuletea ngapi? Itakupatia ngapi after 48 hours? 495.
24,495.
Hapo umetengeneza ngapi?
Eh, eh, pesa mob.
1495 within 48 hours. Pesa inaongezeka na 6.5% interest.
Mbio mbio. Mhm. Mm.
Inakutumia sasa after 48 hours, hata si lazima uangalie, utaangalia after 48 hours sasa upate pesa imeongezeka.
Okay.
Ukipata hiyo 24,495 una invest tena, zinaenda zikiongezeka.
Mhm. Oh, yani ni hivyo tu rahisi.
Ni hivyo tu rahisi. Alafu sasa hii company ukirefer mtu vile nimekurefer, ishapata 4%.
Hmm. For real?
Saa hii tu siacha nikuoneshe uone. Acha nikuoneshe account yangu. Unaona balance yangu ni ngapi?
Mimi uko na 1.2 million.
1.2 million. Na ni venye shares zime mature saa hii.
Eh.
Saa hii ndo 48 hours imeisha, so sikujua. Sasa hiyo pesa yako iko imeongezeka hapa, acha ni invest tu saa hii tena 1.2 million.
Kai.
Na naeka simu tu. After 48 hours tena itaongezeka.
Kumbe hata ni mtu ameomoka.
Nilikuwa nakufuata nikuambie, unajua per day lazima nifuate watu wawili wawili niwaambie.
Sasa river vile nimesimama.
Alafu hii link si nitaweka pale kwa first comment ya hii video. Ndio kila mtu anataka kuingia ingie.
Eh.
Badala nikuje nikufuata watu manually, hii link naweka pale.
Oh, eh, mbio mbio.
Juu siwezi reach watu wengi sana per day.
Eh, na reachingi tu mali safi.
Na kuexplainia msee ni ngumu kidogo kuexplainia mtu.
Okay.
Sasa ni hivyo tu.
Hivyo tu haraka haraka.
Hivyo tu haraka haraka.
Naona hadi mimi naelekea kuomoka.
Halafu hii company inapeana loans up to 500,000.
Eh.
Lakini hiyo ni the more ukiinvest na wao.
Bwino.
Ukiinvest na wao more, the more unaendelea kuincrease eligibility ya kupata loan.
So, oh, so after 2 months hivi naweza kopa ka 3 300 hivi K.
Ina depend tu vile utainvest na wao.
Oh, oh, okay, sawa basi.
Inalingana. Sasa madam, ulikuwa umesema unaenda aje?
Nilikuwa nimeenda hivi kununua lunch lakini nilikuwa nimepigiwa na nani simu.
Ulisema uko na bwana?
Eh, lakini anakaanga Mombasa.
Oh, sasa si mimi, sisi ndo tuko huko sasa.
Eh, lakini kulingana na vile naona, but siko sure.
Unaona aje? Nimepika kwangu, si turudi hivyo tukule.
But hata yeye hajalipa mahari.
Unaona aje? Turudi kwangu tukule. Ah, jibu kwanza. Sasa niko na kushika hivi usharudi.
Sasa hebu niambie sasa unataka aje?
Ingekuwa nilikuwa nakupima.
Sasa uendi kunibuyia ka lunch ama?
Turudi kwangu nikule. Si unaona zile nyumba ni zangu zenye umeacha pale. Unakataa kuniongelesha kwa pathway yangu.
Sehe. Nakaa kwa mansion.
Si hiyo ni yangu.
Kai.
Alafu kama ni supper tunatumia gari yangu kwenda, si ndio?
Ah, tunakula nini?
Twende tu utaona.
Ah, tunaingia kwa hii matope.
Matope utaanguka. Si ulikuwa unaongea matope hapo mwanzoni. Sasa hata ukianguka kwa matope haitakuwa na shida.
Mhm. Eh, lakini si unishike vizuri.
Oh.
Sitaki ni slide.